Si Liz alikuwa beshte yako? Si nyinyi mlifanya video mkiongea vibaya kunihusu na wewe ulikuwa umejua ukweli.
Mi sikufanya video nikiongea about wewe.
Kuna video mko na Liz mkiongea. Liz akienda kulipa watu online waseme uongo juu yangu.
Ai,
Liz ameninyang'anya V8.
yeye anajua.
Kitonga.
Aki na video niliongea vibaya. Hakuna, sitaki nikudanganye.
Ulikuwa una comment hata online, una comment online kwa
Nimeshinda vita. You people, hii si chai. Hii leo si chai. Hey, hii ni chang'aa. Mnajua chang'aa? Do you know chang'aa? Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. Nawapenda sana sana. You are so, so amazing to me. To those ones who are watching me for the very first time, my good name is Felcia and this is PMNTV1. Welcome on board. If you haven't subscribed, kindly subscribe, like, share, comment, and don't forget to turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Hey, yaani mmepiga Baba Lola vita right, left and center. Now, niliwaambia mambo ikianza kuchemuka, hakuna mtu mwenye atazima hii moto. Hakuna. Mmekishinda mkisema, oh, sijui demu ya Facebook alikataa kurudisha gari. Who told you demu ya Facebook alikuwa arudishe gari? Hey, mambo imechemuka. Now listen to this. Hey, listen to this conversation.
Nikamwelezea kwa sana juu issue yetu. Ndio ameniambia pigia hata watu na wewe wakusaidie juu. Sasa sitaki nipoteze hiyo pesa yangu mingi hivyo.
Aya, sasa nikuulize, si Liz alikuwa beshte yako? Si nyinyi mlifanya video mkiongea vibaya kunihusu na wewe ulikuwa umejua ukweli.
Mi sikufanya video nikiongea about wewe.
Kuna video mko na Liz mkiongea. Liz akienda kulipa watu online waseme uongo juu yangu.
Ai,
Liz ameninyang'anya V8.
yeye anajua.
Kitonga.
Aki na video niliongea vibaya. Hakuna, sitaki nikudanganye.
Ulikuwa una comment hata online, una comment online kwa post za wase wengine unasema, oh, mimi najua ukweli sijui nini, na wewe umejua tu vizuri. Mimi nilipata msichana wenyu nikamsaidia, nikarealize si mtu mzuri, ni mlevi, ni mkora, ni mwizi. Nikaondokea, nikatoka pole pole, nikamwachia mpaka V8 yangu. Liz akakimbizana na mimi akaanza kusema, oh, alikuwa ameniweka, oh, sijui amenifanyia nini na watoto wangu. Liz amebaki na vitu zangu zote ziko kwa hiyo nyumba, hizo vitu zote ni zangu. Nikamwachia.
Nisaidie tu please, yani usifanye nifanye ivani ni oh. Ah.
Aya, utabonga na Omosha ananiambia umeamua aje.
Sasa unataka tu hizi pesa zangu tu ziende nini kwa na sina hata any money kwa account.
Ukifanya hiyo video pesa zako hazitaenda mahali atakulipa. Usipofanya hiyo video hakuna penye pesa yako itatoka, hata kulipa. Wewe umejua sister yako, si umemjua? Ama umemjua leo? Si wewe wa kwanza kufanyia hivyo, si ndio? Si mimi pia alinifanyia hivyo. Na akafanyia baba the same same thing.
Aki please tu. Ah, Jesus.
Umesikia aje mama ameanikwa bila pegs? Mama ameanikwa bila nini? Bila pegs. Mnasikia aje sasa? The likes of akina Ankish. Ankish, kujeni hapa sasa mtuambie gari yenye mlikuwa mnasema demu wa Facebook amekatalia iko wapi? Huyu mama aliaibisha Oga Obinna, akamwanika, akamsema vile alikuwa amemweka. Marisiti imetolewa. Boy child is ever guilty until proven. Boy child anakwanga guilt until ako proven yeye si guilt. Eti juu society tuligrow kwa nini, kwa African nini, African society yenye inajulikana kwamba wanaume ndo walikwanga kitambo wanakwanga violent. Siku hizi tables zimeturn, wanawake ndo sasa, wanawake ndo worse than even wanaume. Eti juu ilikuwa inajulikana hivyo, so mwanamke unatesa kijana ya mtu alafu unakuja hapa kupia karidha ati kijana wa mtu amekufanyia nini? Amekufanyia maisha inakaa ngumu na kumbe ni wewe. Hey, hey. Watu wanaanikwa, wanawaambia ile maombi ya baby. Oga Obinna aliwaachia Mungu.
Heri mtu akwambie akuachie hata malaika kuliko kukuachia Mungu. Kila kitu inakuja kwa limelight. Sasa ngoja baby pia ataleta yeye zake. Kama umeona imeanza kuchukua hii nini direction, wait and see. Wait and see. Wale wenye mlikuwa mnasema ni baby alinyang'anya Lola sweta. Hamkuwa mnajua kwamba this was the direction. Hamkuwa even wakati Morina actress alihost Baba Talisha pamoja na Oga Obinna akaongelelea kuhusu ex eti hata hakuwa anaamini like ex angechukua nini sweta kutoka kwa Lola. Hehe. Huhu. Eh? Even watoto walikuwa wamemkataa kutoka nini from the word go. Watoto wa Obinna walikuwa washamkataa. Hehe. Mnasikia aje? Is the pressure increasing or decreasing? Yaani ile matope mmepaka demu wa Facebook. Ile kumtukana yenye mmemtukana. Eti amekatalia gari. Ndio hiyo basi, ndio hiyo ameanikwa yeye mwenyewe. Obinna amesema alikuwa alikatalia gari yake, nyumba akabuild akafurnish. Kumbe mwanamke alikuwa mwizi. Oh. Kumbe mwanamke alikuwa mwizi. Anyway, nimeshinda vita. Niliwaambia kusikia Oga Obinna akiimba hiyo song. Ha? Niliwaambia kusikia. Mlikuwa mnasema aje? Eti sijui three baby mamas ndo huyu mmoja, huyu si baby mama, ndo huyu amejitokelezea. So wengine wakianza wakikuja wale wenye mnasema ati sijui Oga Obinna kuna kasoro. I love how Oga Obinna amerespond, amesema time will tell. Hata wao at some point they will come out and give their side of the story. Eti juu mtu anachoose tu kunini kunyamaza. Sasa mnamuona like yeye ndo ako na kasoro, yeye ndo ako na shida. Hey. Huhu. Mnasikiaje sasa? Mnasikiaje? Hebu niambie, mnipe maoni yenu hapo chini kwa comment section, mniambie aje. Team Positivity tulisema tuko na hawa watu nyuma yao bamba tu bamba. Alikuwa mlevi, alikuwa mwizi. Oga Obinna waanike, waanike. Oga Obinna aliwaachia nani? Mungu. Na Mungu ndio huyo ameanza kuanika yeye mwenyewe. Hii aki I'm enjoying the game. Mnasikia aje sasa nyinyi? Hebu niambieni hapo chini mnasikia aje? Baba Lola ameteseka in the hands of this internet. Ameteseka. Niliwaambia it's time to rejoice. The moment niliona bibi ameomba na swing zile, maombi yetu haingeenda bure. Maombi yetu haingeenda bure. These are the forces behind nini hao watu kutoonekana nini kwa mtandao. Nitakuja na video ya Peter Kioi. Mmesikia vile Peter Kioi amesema? Akina Chesoni mliona nini? Mumeona latest nini? Post ya Oga Obinna kwa IG yake. Mumeiona? Mkimbie huko mkaione. Mkimbie huko mkaione ndo mjue Chesoni ile time yenye alikuja kupieka kwa mtandao ati sijui Obinna alikuwa amewekwa. Mulisikia hiyo story ya Chesoni? By the way, mimi nilichoose tu kunyamaza juu. No. Haikunifurahisha. To be honest, haikunifurahisha. Alafu later on akakuja akapost, akaandika nini? Akaandika hapo message kubwa, akapost and then he deleted it. Akasema yeye alikuwa anafanya nini? Yeye alikuwa anatumika. Msikuwe mnatumika vibaya nyinyi watu, especially wanawake, mnatumika vibaya. Mnakuja hapa mnataki mtu mwenye hana ubaya na mtu yeyote. You know very well kwamba huyu mtu ndiye amekosewa, lakini mnataka kumpaint aonekane like yeye ndo ako na kasoro, yeye ndo amekosa. But in the real sense, in the back of your mind mnajua like what, mnajua chenye mnafanya. Mnajua chenye mnafanya. Mtaanza kujianika nyinyi wenyewe. Mtaanza kujianika nyinyi wenyewe. Mliona vile Chesoni alikuja tena akaconfess akasema yeye alikuwa ametumwa, akapeana hiyo barua kubwa. Hii, mtajileta nyinyi wenyewe. Mtaanza kujileta. Ile mambo yenye tunaombanga. Hehe. Ile vita yenye vita tunapigana na nyinyi through prayers. Haiwezi enda bure. God can't disappoint us. Twende nalo. You people, subscribe, like, share, comment and don't forget to turn on the notification bell. Usibaki nyuma. Hii si chai, niliwaambia hii si chai. Hii ni chang'aa.
Hii si chai sasa, hii ni chang'aa juu vile ina slap. Anyway, tupatane kwa next video, na kama huja subscribe, please subscribe. We are on road to 3000 subscribers. Now tuko at 2500. Yeah. Let's do something. Tulisema hawa watu wawili, demu wa Facebook na Oga Obinna. Imagine mimi naonanga Oga Obinna ako nini, ako always available kuni, ama anakuanga msee mwenye ako generous. Yani anapenda kusaidiana tu watu. Alafu watu wengine huwa amfurahii. Amfurahii. God anajua intentions za huyu jamani ziko pure, ni msee mwenye ako genuine. So nyinyi mkampiga vita, sisi tuko na yeye hapa na Mungu ako na yeye. Tupatane kwa next video.